Baada ya watu wengi kukutana na video zangu mtandaoni zinazozungumza kuhusu midlife crisis au kipindi cha mpito cha kati cha ndoa, wengi wamenitumia message, wengi wameniuliza nitajuaje sasa niko kwa hicho kipindi, kwa sababu kuna kama vitu napitia lakini I'm not so sure ni hicho kipindi au si hicho kipindi, au nitajuaje kwamba mwenzangu anaanza kudisplay hizo character. Nikaona nitengeneze topic ambayo inaenda specifically kujibu maswali, kwa sababu hawa wachache wana represent maswali ya watu wengi ambao yamkini hawawezi kuuliza. Utagunduaje upo au mtagunduaje mpo kwenye kipindi cha mpito cha kati cha ndoa? Mtagunduaje mpo kwenye hicho kipindi cha mpito cha kati cha ndoa? Mtajuaje mpo kwenye midlife crisis? Mtajuaje mpo kwenye midlife crisis? Vitu vitano vifuatavyo mkiviona, fahamu kabisa mpo kwenye kipindi cha midlife crisis. Namba moja, mwenzako au mwenza wako anabadilika ghafla. Ghafla anabadilika. Alikuwa sio mkali, anaanza kuwa mkali. Alikuwa sio mtu wa hasira, anaanza kuwa mtu wa hasira. Alikuwa sio mtu wa lawama, anaanza kukulaumu kwenye kila kitu. Yaani hata ambacho ustahili lawama analaumu. Alikuwa sio mtu wa kuchelewa kurudi, anaanza kuchelewa kurudi. Alikuwa sio mtu wa kunywa, ghafla ameanza ulevi. Ghafla tabia imebadilika. Hakuwa hivyo, ghafla. Kuna wale ambao umeshazoea, umemkuta hivyo, umezoea. Sasa huyu ni ghafla. Inaleta frustration sana kwa sababu hukuwahi kutegemea. Ghafla ameanza kuwa mtu wa wanawake. Ghafla mitoko imemzidi. Ghafla matumizi yake ya pesa yamebadilika kabisa. Lakini kitu cha pili kitakachokufanya ugundue, anaanza kufanya mambo tofauti na alivyozoea. Yaani anaanza kufanya mambo tofauti na ulivyozoea. Kuna vitu ulikuwa umezoea yuko hivi, sasa unashangaa anabadilika. Ulikuwa umezoea ni mtu ana muda na watoto akitoka kazini au weekend, ghafla inaisha. Ulikuwa umemzoea ni mtu akisafiri zawadi, yaani utapata atakuja na chochote, imeisha. Ulikuwa umemzoea ni mtu wa kukukumbusha umekula, imeisha. Ulikuwa umemzoea ni mtu ukiumwa atakucheki unaendeleaje nini, imekwisha. Ulikuwa umemzoea ni mtu akirudi anakuambia bana, nimecheki na wazazi wanaendelea vizuri, wanakusalimia nini, imekwisha. Ulimzoea ni mtu mwaminifu, ulimzoea anawahi kurudi, ulimzoea ni mtu mwenye marafiki, ghafla umeshangaa yuko peke yake peke yake tu. Au alikuwa ni mtu wa marafiki wachache, ghafla marafiki hivi kila siku baba, kila siku anachoma nyama, kila siku ameenda huko. Alikuwa sio mtu mara ameenda huko. Midlife crisis inaweza kukuonyesha yuko kwenye eneo hilo pia. Lakini eneo la tatu au mazingira ya namba tatu ambayo unaweza kuyagundua, mnaanza kuwahusisha watu wengi mambo ya ndoa yenu. Mlikuwa hamko hivyo. Sasa hivi kitu kidogo umempigia baba mkwe, kitu kidogo umepigia mshenga, kitu kidogo umeita marafiki zako, kitu kidogo umempost. Na sasa hivi kuna wengine mnapostiana, unampost unalalamika, mke wangu changamoto sana, au unapost kuandika kama vile watu hujataja jina, lakini ndio unamsema, ndio unamripoti hivyo kwenye mtandao kwa ma follower. Wale watu wengi wanaopitia midlife crisis, watu mashuhuri mashuhuri, ndoa zao mtazigundua wako kwenye midlife crisis kwa namna hii. Wanaanza kupostiana, wanaanza kuombana msamaha mitandaoni, wanaanza kuwashtakiana mtandaoni, wanaanza huyu anamsemea huyu, huyu anamsema huyu. Hiyo pia ni mazingira kwamba ndugu yangu mko kwenye midlife crisis, angalieni umri. Mazingira namba 4, kila mmoja anamuona mwenzake kapunguza penzi. Yaani kila mmoja anamuona mwenzake, inaonekana siku hizi unipendi. Kila mmoja anaona kama anapunjwa penzi. Kila mmoja anaona kama penzi limepungua kwake. Kila mmoja anaona kama anawekeza zaidi kuliko anavyopata yeye kimapenzi. Kila mmoja anamlaumu mwenzake, unipendi siku hizi, zamani ulikuwa, kipindi kile, enzi hizo ulikuwa, sasa hivi haoni tena. Ukiona hivyo ujue kuna possibility kubwa mpo kwenye midlife crisis. Na mwisho namba 5, unashangaa mpenzi wako ana sura hizi mbili, yaani unashindwa kumuelewa. Kuna nyakati anakuwa poa, ghafla anabadilika. Mastori, mara nyingine mastori hana. Atapenda mtoke, mara nyingine wala hataki, hata ukimkumbusha hataki.
Yaani ana sura ambazo humuelewi, anahama, ana poles mbili, ana extreme moja na extreme nyingine, na ana move kote kote. Mara anakuwa ananuna sana, mara anakuwa mtu wa mastori sana. Yaani anabadilika badilika, anakuwa ana sura mbili na unashindwa kumuelewa, na unashindwa kuelewa wakati gani anabadilika. Lakini unashangaa kuna nyakati unamu experience hivi na nyakati nyingine unamu experience hivi. Hiyo pia ni signal kwamba mpo kwenye kipindi cha midlife crisis. Unataka kujua masomo ninayofundisha kuhusu midlife crisis? Andika Chris Mauki midlife crisis, kipindi cha mpito cha kati cha ndoa, utapata nimezungumza mambo mengi kuhusu hii. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.